Unaambiwa mahaba ni uwe anazidi kumchanganya Diva the Boss. Mahaba haya kutoka kwa mganga wake huyo ambaye ni mume wake, unaambiwa amefika mbali kiasi kwamba Diva sasa hivi ameamua kuchukua maamuzi magumu kweli kweli. Of course tunaona kwamba mahaba yalimnyonga kweli kweli mpaka akaanza na yeye kumfanyia promotion ya kazi zake za uganga, ambapo amekuwa akimpostia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba anayetaka kusomewa, anayetaka kutibiwa kidua basi awaone. Yani Diva naye tayari ameshakuwa ni moja kati ya unajua ukiwa mke wa mganga so lazima na wewe pia play part katika majukumu ya mume wako. So Diva akawa amefikia kwenye hatua hiyo. Sasa amefika mbali zaidi ama ameenda mbali zaidi baada ya kuamua uamuzi mzito kweli kweli ambao naona wanandoa wengi ambao wanakuwa wako committed wanafanyaga hivi, yani anaamua kubadili jina, hatumii tena jina la ukoo wake la ubini wake, kisha anatumia jina la mume wake. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuainisha ama kubainisha hilo swala na kulipa uhakika baada ya kuandika kwamba baada ya maisha yangu mapya ya ndoa nimebadilisha jina langu kisheria kabisa. Sasa hivi nafahamika kama Diva Raihana. Diva Raihana Gisele Abdurazak. Kwenye ID yangu mpya inatambulika na itaambatana pia na legal name Diva Raihana Gisele. National ID ikiisha muda wake, I will remove Malinzi as my surname as well. Pili, dini yangu sio Mkristo tena bali ni Muislamu. Jina la Malinzi sitalitumia tena na hata baadhi ya vitu vyangu vitakuwa na middle name ya Raihana Isa New Life. Brand new life, thanks. Kwa hivyo Diva ameweza kuweka bayana kabisa, yani ameliweka public. Sasa mimi sijui nini lengo lake ama nia yake kuweza kuweka public, kwa sababu sioni kama kuna sehemu yote ameandika kwamba amezungumza hivyo kwa sababu gani. Maybe kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajulikana labda, so anajaribu kuweka wazi katika kila kitu chake. Lakini sasa mwisho wa siku anapokuja kupopolewa, Diva huanza kulalamika, kukasirika na nini, wakati yeye mwenyewe vitu vyake ameamua kuviweka public. So kama unataka maisha private, just go private katika kila kitu unachokifanya. Lakini kama unaanza kuweka vitu public, I say Watanzania wakija kukupiga mawe inabidi tu uwe mpole. So kwa maana hiyo ama mpaka hapo ambapo Diva amefikia inaonyesha ni kwa kiasi gani amechanganyikiwa na penzi la mganga jamani. Na katika tafiti yangu nimejaribu kupitia pitia comment, watu wengi wanasema kwamba jamani sio rahisi, huenda Diva ameshapikwa na mganga. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki na raia ambao wamekuwa wakiendelea kufuatilia pia content, wamekuwa wakiendelea kufuatilia mambo ya mitandao, wamejaribu kutoa maoni yao na kusema kwamba Diva bwana kama hajakaangwa na kufungwa mahali basi yani sijui ni nini, kwa sababu yule aliyekuwa anasema ataolewa kwa milioni 500 leo hii ameolewa kwa kitabu tu cha dini, sio kweli jamani. Lakini pia Diva tukumbuke kwamba ni anajiweka mwanamke expensive sana. Sasa hili swala la Diva kuolewa na mwanaume mwenye wake wawili na yeye akawa watatu, tena hawahudumii wale wake zake wengine kama ambavyo wao wenyewe wameweza kufunguka katika vituo mbalimbali vya habari, inatupa mashaka kidogo kwamba kama hawahudumii wale, sasa Diva anahudumiwaje? Au ni yeye mwenyewe ndio anajihudumia ama ni aje? Manake wewe mwenyewe tukimwangalia kimuonekano huyu shehe, kiukweli hatujui hata vyanzo vyake vya mapato pia havifahamiki. Lakini pia mara nyingi tumekuwa tukimuona tu kwenye mitandao ya kijamii, hatujui anafanya kazi gani nyingine. Yani ni mtu ambaye making money yake haieleweki. So mimi nashindwa kuelewa, sijui Diva inakuwa kuwaje hapa. Lakini bwana, unaambiwa ukipenda unakuwa huoni, yani mapenzi ni upofu. So maybe Diva kuna vitu vingine amempendea huyo shehe wake, na Diva tunaona anafanya kazi, anapata pesa. Na juzi nilikuwa napitia ukurasa wake wa Instagram, naona ameposti kwamba Diva amesema kwamba anatangaza wale wenye matangazo na nini muende kwake. Of course financially Diva hayuko vizuri kama ambavyo tunamuona, anajiweka expensive na nini, lakini financially hayuko vizuri. Next video nitakuletea mwanadada ambaye alikuwa analalamika kutapeliwa na Diva. Diva amemtapeli, na huyo si wa kwanza, unaambiwa Diva na hiyo sifa utapeli. So watu wanajaribu pia ku connect dot na kusema kwamba wawili wamekutana wanafanana, ndege warukao pamoja wanafananaga. So this is it. Kwa hiyo kuna mwanadada ambaye aliweza kumuuzia Kitu Diva na hajataka kumrudishia pesa yake, kumlipa, yani sio kumrudishia, kumlipa, hajamlipa mpaka leo. Mwanadada akawatafuta ICU na kuweza kuzungumza la kwake la moyoni. Sasa hii kidogo inakuwa inaleta mashaka sana na maisha ya mwanadada Diva. Lakini pia nikukumbushe kitu kingine ama nikufahamishe, maybe labda ulikuwa ufahamu, ni kwamba Diva juzi pia ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anatafuta nyumba maeneo ya Mbezi Beach huko Makonde Makonde. Na hii inasemekana ni kwamba Diva anakaa kwenye nyumba ambayo alikuwa wanaishi wake wa Abdulrazak. Lakini Diva mwenyewe alinukuliwa akisema kwamba Abdulrazak anaishi kwake, na hii ni kutokana na kwamba Diva hakutaka kumove kutoka pale. Umeona? Lakini za China Carpet zinasema kwamba Diva alitoka kwake akaenda kuishi kwenye nyumba ambayo ilikarabatiwa, ambapo awali walikuwa wanaishi wake wadogo wa huyu Mr. Abdulrazak. Sasa hivi tunaona labda kimeumana, Diva hataki kukaa karibu na familia, na kama kweli basi ndo tuseme labda Diva alikuwa anaishi mume wake anaishi naye pale nyumbani kwake, labda mume ameshakataa, anaona kwamba itaonekana kama analelewa, wanaamua kutafuta nyumba sehemu nyingine. Kwa hiyo haya mambo bwana yamekuwa na ukakasi kweli kweli, kwa sababu haieleweki which is which, kwa nini na kwa hivi na vile. Sasa ndo hivyo jamani, mtu mpaka anaamua kuposti kwamba anataka matangazo ya kuwatangazia watu. It's not easy, eh? Unajua mtu ukishatengeneza brand kubwa, wengi wanaachaga masuala ya kutangaza tangaza biashara hasa ndogo ndogo, akiwemo Wema Sepetu, Irene Uwoya, na ukiona siku wakiona wameanza kufulia zaidi, mara nyingi wanajifanyaga wamehakiwa, kumbe zile akaunti wanaziachaga ili wafanye matangazo watu wasijue kwamba wanahusika. Kwa hiyo anajifanya amehakiwa, anaposti matangazo Akishamaliza akapata viela vyake viwili vitatu, basi anaendelea maisha yake. Lakini hii imekaa tofauti kidogo kwa Diva, yeye amekuwa anaenda direct na kuambia watu watangaze na yeye. So anajaribu kuwa expensive, anajaribu kujiweka level fulani hivi, lakini financially jamani, financial inakataa. So anarudi tena pale pale kwa kutangazia watu matangazo. Abdulrazak anafanya kazi gani? Abdulrazak ni nani? Mpaka leo sisi hatujaweza kujua, na tunamuona tu kwenye mitandao ya kijamii, leo ameposti hiki, kesho ameposti kile. Hiyo ndo kazi yake kubwa, eh? Na anafanya hivyo ili kuweza kuwanasa wakina dada wamuone kwamba yuko romantic na nini. And of course watu wamekemea sana hii, na hayo ni maoni ya watu kwamba Abdulrazak anajifanya kwamba yeye anajua kukea na nini, lakini ile ni only kwenye clip. Na hii ni kwa mujibu pia wa mwanamke wake wa pili ambaye juzi kati hapa ameenda kwenye vyombo vya habari na kuzungumza, akasema kwamba Abdulrazak alikuwa hatoi hata pesa ya kula. Abdulrazak ni mtu mwenye kuviolate sana. Abdulrazak pia ni mtu ambaye sivyo vile anavyoigiza kwenye zile clip zake, sio maisha ambayo anayaishi, japokuwa yeye mwenyewe ndo anajiintroduce kama mtu ambaye anaishi maisha yale ili watu waweze kumuona mshikaji yuko romantic na nini. Lakini pia nikukumbushe ni kwamba kwa vitendo ambavyo ameendelea kuvifanya Abdulrazak, kuna mashehe tayari wameshamkataa katika kujiita shehe. Ametakiwa aache mara moja kuichafua dini ya Uislamu kwa kujifanya ni shehe, anaongea Kiarabu, anajua nini. Mwisho wa siku anafanya vitendo visivyokubalika kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo kubusiana busiana hovyo na Diva, mara hivi mara vile, unajua. So hiyo inampunguzia heshima. Unajua ukisha come out as shehe nini, ukajiintroduce kama ni mtu fulani wa heshima, basi hata lifestyle yako yote unatakiwa uishi vile, yani enenda vile ambavyo inatakikana. Maana ukishakuwa mtu fulani mwenye heshima zake kwenye jamii, basi hata vitendo vyako vinatakiwa viwe vyenye heshima na hekima na utulivu. Lakini bwana huyu bwana amekuwa anaharibiwa na Diva, na ndio maana shehe yule akasema kwamba Abdulrazak hafai kuwa shehe kwa sababu anafanya vitu vya hovyo, mke wake anakaa kichwa wazi, hata mavazi ya Diva si mavazi ya mke wa shehe. So kama wewe unashindwa kuwa kioo cha jamii, unashindwa kuwa mwangaza kwa wengine, basi usiweze kujiita shehe, baki tu kama raia wa kawaida ili isije kuleta ukakasi zaidi. Jamani, habari ndio hiyo, na mimi sina la ziada ila ni kusihi na kukusisitiza uendelee kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda pamoja. Sina la ziada. Bye bye.